Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Taarifa kutoka mkoani Arusha zinadai kuwa askari polisi mmoja ameuawa katika eneo la Loliondo kaskazini mwa Tanzania kufuatia vurugu zinazoendelea kati ya jeshi la polisi na wananchi wa Loliondo ambao wamekuwa wakipinga kuondolewa kwenye baadhi ya makazi yao. Wakati hayo yakiendelea, serikali ya Tanzania imekanusha na kusema kuwa hakuna mapambano yoyote kati ya askari polisi na wananchi katika kijiji cha Loliondo kama video inayosambaa mtandaoni inavyoonyesha kuwa kuna mapigano kati ya wanakijiji na askari polisi. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa bungeni jijini Dodoma baada ya Spika wa Bunge Tulia Ackson kumtaka Waziri Mkuu kutoa ufafanuzi kuhusiana na video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna mapigano kati ya wananchi na askari polisi katika eneo la Loliondo kaskazini mwa Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameongeza kuwa video inayosambaa mitandaoni ilikuwa ni mkakati wa kutengenezwa ili kuleta taswira mbaya ndani ya nchi na nje ya nchi, na kuongeza kuwa nikimnukuu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa kimsingi hakuna mapambano yoyote, hakuna askari yoyote aliyekwenda huko kijijini kwenda kutishia kwa namna yoyote ile, kwa sababu kwenye mipango yote hakuna kijiji kinachoondolewa, hakuna mwananchi anayeondoka, hakuna tatizo lolote la mifugo. Tuliona tuseme hili ili kuwaondolea Watanzania dhana mbovu dhidi ya serikali kwamba labda serikali inataka kuwaondoa hawa wafugaji, inataka kuvunja vijiji vya wafugaji, hasa vijiji hivyo 14 vilivyoko kwenye eneo la Loliondo mkoani Arusha. Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongeza na kusema kuwa serikali itaweka mipango ya kukarabati vizuri eneo hilo na kwamba likiratibiwa vyema kwa mifugo ya Watanzania tu litakuwa chanzo endelevu, na likiruhusiwa kuongeza idadi ya ng'ombe kutoka maeneo mengine eneo hilo litapotea. Awali, Spika wa Bunge la Tanzania Tulia Ackson kabla ya kuhitimisha mkutano wa bunge alimtaka Waziri Mkuu kutolea ufafanuzi video hiyo inayoonyesha kuwa kuna mapigano huko Loliondo kati ya askari na wanakijiji, huku akitaka wale waliotengeneza video hiyo na hivyo kuzua taharuki wachukuliwe hatua haraka za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine. Namnukuu Spika wa Bunge Mheshimiwa Tulia Ackson: "Sisi wabunge tunafahamu na serikali inafahamu kwamba hata wananchi wengine wanaotaka kufahamu pia wanafahamu kwamba tuko kwenye vita ya kiuchumi na nchi zingine. Sasa tukiwaacha hawa wakaendelea kutumika, wale waliopo hapa nchini sheria zetu zichukue mkondo wake. Kama mtu anafanya upotoshaji kama huyo ambaye amechukua hiyo clip na anajulikana amechukulia wapi, tunaweza kuanza na huyo alafu wengine watakuwa wanafuata, ikiwa ni pamoja na hizi taasisi ambazo zimesajiliwa hapa nchini. Kama zinafanya jambo tofauti pia sheria zichukue mkondo wake." Hayo ni matamshi aliyotoa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson kuhusiana na video inayosambaa mitandaoni ikionyesha mapigano yanayoendelea baina ya Wamasai huko Loliondo pamoja na askari polisi, ambapo chanzo cha mgogoro huo inadaiwa ni kuwa Wamasai hao wanatakiwa kuondoka katika maeneo hayo ili maeneo hayo yabaki chini ya hifadhi ya Ngorongoro kwa madai kuwa kuongezeka kwa watu wengi pamoja na mifugo katika eneo hilo linaendelea kuharibu hifadhi hiyo ya taifa. Na majibu aliyotoa Waziri Mkuu amekanusha taarifa hiyo kwamba hakuna vita yoyote au mapambano yoyote yanayoendelea katika eneo la Loliondo baina ya Wamasai pamoja na askari, na akidai kuwa hakuna mtu yoyote atakayetolewa katika eneo hilo na wala hakuna mfugo wowote ambao utahamishwa kutoka katika eneo hilo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.